Mara baada ya kufika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, mabingwa ya ardhi ya Tanzania, mabingwa watetezi tuwaseme hivyo bwana. Young Africans wameandika historia nyingine kubwa katika ardhi hii ya Tanzania, historia ambayo hata wapinzani wao wakubwa Simba Sports Club hawajawahi kuiandika. Ni historia gani? Florence Renatus pamoja na Hassan Saddam ndio ambao tutakwenda kukuelezea vizuri tena kwa kina. Yaani tumekuja na fact ili na wewe ukiwa unabisha basi unaona leta fact. Weekend ilikuwaje? Kwetu ilikuwa ni nzuri sana. Basi Real Madrid tumeshinda, Simba kaenda hatua makundi, Young Africans kaenda hatua makundi, Azam na Singida Black Stars huko ndo hatuwezi kuzungumza kabisa. Barcelona wamenungunika, Manchester United wameenjoy, Arsenal ndo usiseme. Kwa nini tuseme weekend ilikuwa mbaya? Basi karibu ndani ya Data Sports na tuko hapa kwa ajili ya kupa taarifa nyingine nzuri ya kimichezo. Tannice wanaendelea kuwakumbusha kwamba tofauti na mchezo wa mpira wa miguu kuna mchezo mwingine ambao unaweza ukacheza na usiwe stress za aina yoyote, na mchezo huo ni kucheza pool table, na pool table yoyote ile ya kutumia ni pool table ambayo inatengenezwa na Tannice. Kwa hiyo kama unataka kucheza pool table na usiwe na stress, unajua unaweza ukacheza pool table na stress zikawepo, kwa maana ya migongano ya hapa na pale, kwa sababu najua mchezo huo wa pool table namna gani ambavyo unakuwa unachezwa. Cheza pool table ambayo imetengenezwa na Tannice tu pekee. Hizi zingine ukiwa unazitumia utakuja kuyaona madhara ya hiki ambacho sisi Data Sports tumekuwa tukikwambia kila siku. Watembelee Tannice, wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel karibu na mitaa ya Riverside, ndiko ambako wanapatikana hapo. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kupitia nambari ambazo zinapita chini ya screen yako. Bwana, Data Sports weekend imetamatika. Tunaanza wiki.
Wiki ya mapambano.
Mapambano mimi sipendi sana kulitumia sababu kuna watu wengine sisi ukishasema mapambano akili zinaenda mbali sana.
Kwa nini? Sine
Najua vita ni vita mra. Wengine unajua Wakuria ukishamwambia haya ni mapambano,
naam. Kwa hiyo tutafute neno lenye
neno ambalo tunasema soft word.
soft word ambalo basi ni wiki ya kazi.
Ukizungumza mtu anaweza akasema sawa. Wiki ya kazi.
Bana, ni wiki ya
Maneno mazuri sana hayo. Lakini ni wiki ya mwisho ya kumaliza mwezi, wiki ya mwisho ya kumaliza mwezi wa 10 nadhani, si ndio?
mwisho wa mwezi wa 10, leo tarehe tunavyozungumza tarehe 27. Kwa ina maana bado siku ngapi? Ina hivyo mwezi unaishia 30 au? Ah, hapo sawa.
Una siku kadhaa zimebakia. Bwana, karibu ndani ya Data Sports, na moja ya story kubwa ambayo nimekwambia ni kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans.
Naam.
Wameandika historia nyingine kubwa katika ardhi hii ya Tanzania, historia ambayo hata Simba Sports Club hawajaweza kuiandika. Ni historia gani hiyo? Lazima kwanza tuanze na fact. Simba Sports Club wameshiriki mara ngapi michuano ya kimataifa?
Kwenye michuano ya kimataifa ameshiriki mara 17.
Mara 17 kiujumla, na ile miaka mingine ambayo watoto 2000 walikuwa bado hawajazaliwa.
Yani kiujumla, yani toka klabu ambao yes hawajazaliwa. Lakini ukihesabu kwa misimu ambayo sasa tunachukua kauli nzuri tu ambayo tunaichukua recently ambayo tunaifahamu sote ni misimu mara saba mfululizo.
Yani misimu ambayo imekuwa na kuanzia mara 7, si ndio?
Ndio.
Alafu kuanzia 2018 19 19 mpaka 24 25 msimu wa
Ina maana tuanzie 2018 19 mpaka 24 25 ambao ni msimu ulioisha, ambao umeisha tu mwezi wa 4 mwaka huu.
okay, ambao waliishia hatua ya nani ya finali ya kombe la shirikisho.
Fainali kabisa ya kombe la shirikisho.
Basi tuanze na mimi nataka nianze kumpitisha mtazamaji wa Data Sports, tuanze na historia ya mnyama kwa sababu nimezungumza kimataifa, wengi tunamfahamu Simba kama ndo amekuwa mbabe sana inapofika swala la kimataifa.
Ndio giant kimataifa.
Ndo giant kimataifa kuliko Young Africans.
Ina maana unaposema kimataifa huwezi ukakosa kutomtaja Simba Sports Club.
Yani yeye ndo anaonekana mbabe kule. Sasa
Yes, kwa sababu ukiangalia Yanga yeye miaka 25 ndo anakuja, yeye ndo anakuja kujitengenezea ufalme baada ya miaka 25 nyuma. Kwa hiyo ndo maana wanasema, anakuambia mara mwisho Yanga kushiriki ni muda ni 90 na ngapi, mwaka 1998 ndio ilikuwa mara ya mwisho Yanga kushiriki kimataifa.
Okay.
Kwa hiyo ina maana mpaka kuja, ina maana kuja sasa rasmi ndo anakuja baada ya miaka 25.
Yaani kuanza kufanya vizuri hapa.
Ina maana Yanga kuaja kurudi sasa kimataifa rasmi tunaanza kumuona ni miaka 25.
That's true.
Ndio maana unaambiwa ukizungumza swala la kimataifa huwezi ukaacha kutomzungumzia Simba Sports Club.
Sasa mimi ndo nataka nianze kumzungumza Simba ili baadaye niwaambie rekodi gani ambayo Young Africans ameifanya.
Ndani ya miaka 7 sasa ameifanya ambayo inamzidi Simba.
Bwana, msimu wa 2018 19 ndo msimu ambao tunaanza sasa kumuona yule mnyama anafanya vizuri kimataifa. 2018 19 Simba Sports Club anafika hatua ya robo finali. Kama unakumbuka hatua ya mtoano kiliwaka pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nani aliyesema Simba iende hatua ya makundi? Watu wanamkumbuka Erasto Nyoni, watu wanamkumbuka Jonas Gerard Mkude, unalikumbuka goli lake 18
Ina maana hiyo ilikuwa ni Chama. Sasa hiyo 18, hiyo 18, 19 Chama Clatous ndo anafunga goli la dakika za jioni kisigino kile.
19 walifunga wachezaji watatu Nyoni.
Yes, hapana sio alifunga Meddie Kagere Terminator Faru. Kipindi maana goli la kwanza lilifunga Gerard Mkude, comeback shoot moja kali, Allen Chilambo, nakumbuka Allen Chilambo goalkeeper ana dive, anakosa mpira, baadaye anakuja cross, nafikiri alipigwa ni kama Nicolas Jean, something kama Nicolas Jean.
Okay.
Meddie Kagere anapiga kichwa.
Baadaye ilianzisha kama movement ya foul fulani hivi. Hassan Dilunga akamwekea Chama Clatous. Anapiga kisigino, Simba anaenda kwa mara ya kwanza makundi.
Hatua ya makundi.
Naam.
Alafu 2019-20 mambo yalishindikana.
Mambo yalishindikana, na maana alianza nafikiri sasa sijajua labda ilikuwa ndo kwa sababu ndo ametoka fupa pa anarudi tena anaondoshwa na Yudi Songo.
Na Yudi Songo.
Mchezo nafikiri kwa mchezo wa kwanza anaondolewa Luis Miquissone.
Luis Miquissone nakumbuka ndo alifunga ile 1-1 ile.
Yes.
Si ndio? 19 hiyo ilikuwa ni 19 19 20.
Hiyo ilikuwa 19-20
Alafu 20 21 rekodi inaonyesha kwamba Simba alifika hadi hatua ya robo finali ambako alitolewa na Kaizer Chiefs 4-0 kule kwa Madiba, 3-0 Benjamin Mkapa.
hatua ya robo finali. Tatu, yes. Hapo tunakumbuka watu kama wakina akiwepo nani namba 7 striker Krish Kopa Muga Lumushimbi, Medica John Raphael Boko.
Afu ile game Simba alikuwa anashinda nyingi tu ile bwana.
Alikuwa Alafu watu ukiangalia ile mechi wakati wanakula 4 away South Africa kule, wanakula 4 South Africa, unasema ni ile mistakes ya mabeki walikuwa wanaifanya, so lazima la vichwa. Ina maana magoli mengi waliofungwa kule South ilikuwa ni ya vichwa, magoli mawili ya vichwa. Walifanya makosa nafikiri back defense line ambayo ilikuja kuwaponza baadaye. Imeshafunga goli nyingi, inakuwa inawapa tena kazi nyingi ya kufanyaje, ya kurudisha hizo goli.
21-22 anatolewa na Jwaneng Galaxy hatua ya awali, anaangukia hatua ya CAF Confederation.
Kombe la ambayo ni shirikisho.
Akakutana tena na Wasauzi Orlando Pirates, tunakumbuka hiyo wanaenda hadi matuta ile.
Orlando Pirates, yes, waenda matuta. Mechi ya kwanza hapa Taifa nafikiri ilitoka bila bila kama sikosei. Ilikuwa bila bila.
Sikumbuki rekodi yake vizuri, lakini nakumbuka walivyoenda kwa Madiba ile game ndo niliangalia sana, wakafika hadi hatua ya penati, wawe wakaondolewa Orlando Pirates.
Mikwaju ya penalti. Nakumbuka penalti alikosa
Orlando ambaye juzi kaondolewa kwenye hatua za awali.
kaondolewa. Da.
Alafu 22 23 mnyama anafika mpaka hatua ya robo finali, anaondolewa na Wydad Casablanca.
Wydad Casablanca. Hapa Benjamin Mkapa anafunga goli moja, alilifunga striker Jean Baleke goli moja.
Ile Otos Baleke. Kule na kule wakaenda wakapiga moja.
Kule wanaenda dakika za jioni, mwamba anajitisha kichwa kimoja.
Kuna kile kikundi cha hamasa kile cha Wydad ilifika sehemu wakakulu kwanza.
Bana.
Guys, hii ni hatari.
Mwarabu si alipelekewa pumzi ya moto inaitwa hivyo
23 24 Simba Sports Club ndo msimu ambao tuliandika historia nyingine kutoa timu mbili ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa mpaka hatua ya robo finali.
ya kimataifa. Naam.
Young Africans aliondolewa na Mamelodi Sundowns, Simba akaondolewa na National Al Ahly.
Mamelodi Sundowns, National Ahly.
Unakumbuka vizuri 1-0 Benjamin Mkapa, 3-2-0 kule nani?
Yes.
Kule kwa Farao.
Au Cairo.
3 aggregate 3-0 Simba anaondolewa.
Au tanaondolewa. Yanga naye wanasema aliondolewa kimazabe mazabe.
Kimazabe mazabe pale ningekuwa VAR Uingereza pale mtu anatoka.
Wanasema lile ilikuwa goli. Hivi VAR inasemekana kwamba VAR ilizima
Ilikuwa ifanye kazi. Mkapa nani Bakari Nondo Mwamnyeto alisema VAR ilikuwa ifanye kazi. 24 25 msimu mwingine wa kihistoria kwa Simba Sports Club, alifika hatua ya finali CAF Confederation, nazungumzia msimu uliotoka kumalizika.
Ambako ambaye ulioisha hapo kila mtu anaofahamu na RS Berkane 7 ya mnyama kimataifa
Sasa huyo ndo misimu 7 ya mnyama. Kuna kitu sasa hapa ndo ambako tunaenda kukizungumza. Mnyama hajakifanya Young Africans kakifanya.
ndo kakifanya sasa. Huo ndo ambao ndo umekuwa utofauti kidogo wa Simba na Yanga.
Bana, msimu 2021 22 Young Africans alianza hatua za awali akaondolewa na klabu ya Rivers United 1-0 Benjamin Mkapa.
Rivers United mapema hapo hapo, ina maana anasemekana kwamba wachezaji wengi wa Young Africans kipindi hicho walikuwa hawajawa, most of other players walikuwa hawajawa registered rasmi.
Kule Nigeria
Kama unakumbuka vizuri walikuwa hawajawa registered. Alafu ikatokea tena ndo hapo nafikiri kwa ndo kipindi cha COVID-19, mambo yalikuwa mengi mengi. Ukienda huko Afrika unatengenezewa labda figisu, huyu ana COVID-19.
Yanga alikuwa kama hawajajipanga vizuri.
Yes, Yanga ndo kwanza walikuwa wanaingia kwenye mashindano wanakutana kitu kama hicho, wanaondolewa.
Okay, ilikuwa 21 22. 22 23 Yanga anadondokea tena kwa Al Hilal Omdurman.
21
1-0 Benjamin Mkapa, 1-0 Sudani. Young Africans anaangukia kwa Club Africain bila bila Benjamin Mkapa, 1-0 kule Tunisia. Young Africans anaenda hatua ya makundi mpaka fainali.
mpaka finali Osman.
Wanakutana na Usma. 22 23 hiyo.
Yes, hapo ina maana Yanga anafungwa hapa nyumbani
Anafungwa 2-1 hapa, 1-0 kule nchini Algeria.
nchini Algeria
Jamaa wanachukua kombe kwa aggregate 22 23.
kwa aggregate. Hapo ina maana hapo sasa ndio huwa tatizo linaanza sasa hapo Afrika.
20
Sisi unashindwa kutumia home advantage ya nyumbani, ambayo hasa home advantage ya uwanja wa kwenu, unaenda kuifanya ugenini, lakini kwa sababu tayari ulishafanya mistake nyumbani kwako inakuponza.
Sasa Young Africans historia tunaizungumza inaanza kuandikwa hapa.
Tuna
23 24 Yanga anafika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kama unakumbuka vizuri, alikuwa kundi moja pamoja na Al Ahly.
ndio
Unakumbuka vizuri wa msimu Yanga anampiga Borussia Belouizdad chuma 4 hapa.
vizuri chuma 4 hapa
Anafika robo finali, anakutana na Na Wydad, amini hawa jamaa wa Madiba huku Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns, yes, wameondosha
Ile historia ilianzia, walifika hatua kwanza ya makundi klabu bingwa barani Afrika 23 24, sawa, 24 25 Yanga tena anaingia hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika.
ya makundi barani Afrika na nne, ndio makundi Afrika, barani Afrika
25 26 tunavyozungumza, Yanga tena anaingia hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika
tayari Yanga ya makundi ndio barani Afrika ambayo anaifanya na kwa mara tatu consecutive.
mara tatu mfululizo. Kwa hiyo historia ya klabu ya Young Africans, mtazamaji wa Data Sports, huenda tumezunguka sana, lakini tulichotaka kuzungumza hapa, tulitaka kwanza kukuelezea kwa fact, tukakusanya za Simba, tukakusanya za Yanga, alafu sasa historia yenyewe ambayo Young Africans kaiandika, imekuwa klabu ya kwanza kutoka katika ardhi ya Tanzania kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi mara tatu mfululizo.
Yaani hapo naam, mara tatu mfululizo. Ukiachana na hao wengine ambao tayari walishazoea, mtu kama Al Ahly, kuna mataifa yenyewe yashazoea.
Tumejibu swali. Tunazungumzia kwetu.
Yaani kuna wale ambao mataifa walishazoea.
Sasa au sasa au yaani mafanikio ya Al Ahly kwenye klabu bingwa ni kuchukua kombe.
Sisi ukanda wetu sasa ndo Yanga anafanya,
Yaani ndio mafanikio ya Al Ahly.
asipochukua kombe hana mafanikio.
Ehe, mafanikio ya kwanza ya Young Africans michuano ya kimataifa ni kufika hatua ya makundi.
Kwa hapo mimi naweza nikakubaliana na kauli ya Engineer Hersi mwanzoni kabisa aliposema kwamba Young Africans target yao ni kufika makundi.
Very sure.
Alikuwa na kuna kitu anakitarget. Kwa hiyo kama amefika mara tatu mfululizo, ina maana hata Simba naye alipoanza kimataifa hakutoka tu vupa huyu hapa, hapana. Alianza step by step
Alianza hapa mwanzoni mwanzoni akadrop 2019 20, baadaye akarudi.
akarudi tena. Kwa hiyo ina maana ndani ya miaka yake 7 anaona kuna kitu legacy fulani ameitengeneza Afrika. Ina maana na Yanga naye sasa ndani ya miaka mitatu leo hata leo akikaa kazungumza anakuambia ndani ya miaka mitatu mimi nimefika makundi klabu bingwa barani Afrika. Na unapofika kumbuka kila kitu kinaanza kuhesabiwa. Hizi kwenye group hizi stage za awali huwa hazihesabiki, hata ukifunga magoli hayahesabiki.
Sawa.
Lakini ukifika kuanzia sasa ina maana group stage tayari unaanza kuhesabiwa, mzigo unaongezeka. Hapo tunazungumzia swala lazima la fedha, ukitolewa makundi mzigo wako unaingia.
Very sure.
Ina maana kila unaposogea hatua ndo nini inazidi fanya yes.
Unavyosogea hatua moja baada ya nyingine.
Kwa ina maana Yanga kufika tu hapa 25 26, sitarajii kuona akiishia makundi, natarajia kumuona anasogea hatua mbele.
Alisema Hersi alisema ya kwamba kwanza mafanikio yao, malengo yao kwanza ni kufika hatua ya makundi and the rest will be a history.
Naam.
Si unanielewa? Yaani mimi bwana ninachompenda yule jamaa ni mtu wa ana vision, yani anaangalia kwamba kitu cha kwanza, step ya kwanza, yani mguu wa kwanza wa sisi ni makundi.
Ya mpira. Naam.
Tukishafika makundi, misimu mingine tulifika hatua ya makundi miwili iliyopita.
Ndio.
Tukameki msimu mmoja robo finali, uliofuata tukaishia hatua ya makundi.
Makundi.
Kwa hiyo sasa kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali, strategies zake zipo. Sawa. Ila strategy ya kwanza ufike kwanza, ili zile zingine za kutoka hapo ulipo kwenda hatua inayofuata,
Ufike kwanza. Uanze kujipanga ukiwa tayari umefika kwanza.
ukiwa tayari umesha
Ni kitu ambacho inabidi tujifunze tu kwamba fika kwanza eneo fulani, alafu sasa ukifika kwenye lile eneo ndo uanze kujua mambo mengine inafanyaje, inakuaje. Kwa hiyo kwa Young Africans wakasema ni historia nyingine kubwa ambayo Simba Sports Club yeye hajafanya hivyo mara tatu mfululizo.
Hajafanya matatu mfululizo.
Yaani hajafanya ile
Labda yeye alichofanya ni kuanzia msimu 2010 2019 2018 19 walifika nani robo.
robo.
Kuanzia 19 20 hawakufanya chochote. Tuseme tu hawakufanikiwa.
Ndio. Hawakufanikiwa kwenye historia yao
Kuanzia 20 20 21 up to date tunamzungumza Simba ambaye kashiriki sana michuano ya kimataifa
ya kimataifa, alafu akiwa na rekodi ya kufika robo finali.
kufikia hatua ya robo finali kuanzia 19 20, si ndio?
Robo finali. Ndio.
18 19, 19 20, no, 20 21, 20 21, 21 22, 22 23, 23 24, 24 25, si ndio?
Ndio.
24 25, misimu mitano, si ndio?
24 25 si ndio amefika finali ya kombe la shirikisho ambayo tayari ameingia ya group stage.
Finali. Alafu 25 26 ndo tunazungumza hii. Ameshaingia group stage. Maana yake ni misimu 6.
Alafu nasikia wao wanakuambia wao tayari wao wanaiona robo finali, labda waanze sasa kwanza kuona namna watakavyotoka kwenye nini?
Robo finali hata Ports hazijapangwa shehe wangu.
Kwenye robo finali.
Wanataka kutudanganya.
Simba wenyewe wanasema washafika robo finali, labda waanze malengo ya kutoka robo finali.
Kutoka robo finali kwenda nusu finali.
Ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Unajua kuna story na sisi tuifanye hapa ni kuhusiana na Ports na uwezekano wa timu gani ambazo hizi klabu zetu zinaenda wataenda sasa hivi tayari bado timu 4 nadhani.
Naam. Zitakutana nazo baada ya timu tayari zimesha 16 tayari zimeweka pale ili kukamilisha.
Bado Ethiopia wale Ethiopia Bank, pamoja na Pyramids, alafu kuna RS Berkane pamoja na Al Hilal
RS Berkane, Al Ahli Tripoli.
Al Ahli Tripoli, si ndio? Hawa ndio bado hawajamaliza. Game zao zinachezwa tarehe 1 Novemba.
Sema Al Ahli Tripoli huwa anamuonea huruma, sijui kwa nini. Al Ahli Tripoli kama anamuonea huruma hivi.
Al Ahli Tripoli. Kwa nini? Game ya kwanza katoka 1-1, si ndio?
Sijui kwa nini. 1-1 ndio RS Berkane.
Kule nyumbani kwao na RS Berkane, si ndio? Sasa Pyramids na nani?
Anachosema
Pyramids game ya kwanza katoka 1-1 naye.
Pyramid ni swala la muda tu akurudi kuendelea pale alipoishia msimu uliopita.
Kwa nini hawajashinda hiyo game ya jana?
Mpira si unabadilisha kwamba kuna dakika 90.
Dakika 90. Bwana mtazamaji wa Data Sports, pengine unaona unaweza kuwa na mawazo mazuri kuhusiana na haya ambayo tumetoka kuyazungumza hapo. Unajua tumeanza mbali kweli kweli, lakini lengo letu tulitaka tukukusanyie historia ili baadaye tukija kukueleza kitu tumekuelezea kitu kwa fact kabisa. Pengine tukiwa tunamalizia malizia, consistency hii ambayo Yanga anaendelea kuiweka, inawezekana Yanga pamoja na Simba, inawezekana mmoja kati ya hawa wawili kuna siku atafika hatua ya fainali michuano ya klabu bingwa, achana na shirikisho, michuano ya klabu bingwa.
Ndio dua kila Mtanzania anayependa soka. Kama unapenda soka lazima uombee mafanikio ya design kama kwamba miongoni mwa vilabu vyetu viwili hivi ambavyo vimefika hatua kubwa, walau tupate moja ifike finali.
Yeti
Inakuwa ni heshima kwenye huu ukanda kwanza, ukiachana na ukanda wetu huu, inakuwa ni heshima kubwa tunakuwa tumejijengea kisoka.
Najua hata hatujai kumake hata ile nusu fainali.
Yes, bado ambayo inajulikana.
Yeah, ni moja yeah, ni moja kitu ambacho huwa kinatuangusha sana. I don't know, ni kwa sababu tukishafika hatua robo finali kuna wale magiants ambao tunakutana nao kina Wydad sasa hivi hayupo. Wydad yupo CAF Confederation.
Sema na shirikisho saizi la moto
Shirikisho la moto ya Wydad yuko kule chini. Huko juu ambayo nilikuwa napitia pitia baadhi ya vilabu ambavyo nilikuwa navitazama hapa ambao vinaweza vikawa na changamoto sana kwa upande wetu.
kwenye vilabu 16 ambavyo tayari vimefuzu mpaka sasa
Ukiachana na kuna Al Hilal Tripoli, kuna Petro de Luanda, Rivers United nayo unajua ameingia group stage, Rivers United ya Nigeria ameingia group stage.
ya Nigeria. Sema
MC Alger,
ukimzungumzia Rivers United nayo imetumia muda mrefu nayo kujimake.
Rivers United, kuna Al Ahly Nation.
Yes. Al Ahly Nation.
Yani huyu anaonaga kama CAF Champions League ni kombe lake. Alafu kuna Mamelodi Sundowns pamoja na Esperance Sportive de Tunis.
Esperance Deportivo de Tunis.
Yani ni ukiangalia leo, ukiangalia sasa hivi hali ya CAF Champions League iko very hot. Yani klabu ambazo zimeingia huku ni very hot.
Kwa hapo nasubiri na umesema baada ya hapo tutazungumza kuhusu sports.
Kuhusiana na ports ya
Nisitake nimalizie nikasema hapo kitakachokuja kumfavor mmoja wapo ni kutokana na sports atakayofanyaje, atakayokaa. Unajua hii club bingwa bana huwa ni hesabu. Nilikwambia ni yani haihitaji ufundi mwingi. Ni swala la hesabu maalum kwamba leo yani swala la hesabu maalum. Nacheza mechi zangu nazichezaje basi tu.
Okay.
Ukishapanga muda wako unajua namna ya kuzicheza mechi zako, umemaliza.
Kwa hiyo ndo maana Simba jana ametulaza njaa.
Sasa swala Simba kutulaza njaa ni mambo mengine.
Bana, nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi, mimi Florence Renas pamoja na Hassan Sadamu. Ama kwa hakika ulikuwa ni muda mzuri sana wa kuzungumza na wewe. Tumeyazungumza ya kimichezo na ujumbe mzuri umeweza kukufikia. Tumezungumza kwa fact. Fact. Kwa hiyo nawe teremsha fact hapo chini, afu tubishane kwa fact. Asante sana kwa Paco ambaye alisimamia vizuri kamera. Asante pia kwa wewe ambaye umeendelea kuifuatilia Data Sports. Wakati mwingine tena tutakutana kwa ajili ya kupeana taarifa nyingine nzuri kuhusiana na nani ambaye huenda akakutana na Simba au Young Africans katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Bye.